Bwana mtazamaji wa Kwanza TV, ni kwa mara nyingine tena tuko maeneo ya mgodi mpya hapa. Unapoambiwa kwamba madini ni maisha na utajiri, elewa neno madini, maisha na utajiri. Tuko maeneo ya Nyakafulu hapa, umeona bana, wilayani Mbogwe mkoani Geita. Yaani kimadini tuko mkoa wa Mbogwe. Mimi naitwa David Kiluzia na hapa ni mgodi namba 9. Huu mgodi umewaka jana tu, una siku ya tatu leo ninavyozungumza na wewe. Tazama watu walivyo wengi hapa wanafanya shughuli mbalimbali. Na bana, hili chimbo jipya pia limeibuka hapa, lina siku ya tatu leo. Tuko Nyakafulu namba 9. Tunapokuambia madini, maisha na utajiri, sisi kama waandishi wa habari Kwanza TV tumesogea hapa kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea hapa. Nimekutana na manager wa mgodi huu, mgodi mpya kabisa, na siku ya tatu leo ninavyokufahamisha, na watu kama unavyowaona hivi nyuma ya kamera, lakini pia watu ni wengi. Bwana meneja, karibu jitambulishe majina yako, afu tupige story mbili tatu kutoka hapa Kwanza TV.
Kwa majina naitwa Majuto Juma Manyirizu, ni meneja wa mgodi huu wa Mayombya Gold Mine uliopo Nyakafulu namba 9. Mgodi huu umeibuka tangu juzi tulivyokuwa tukichimba duara yetu ya utafiti hii hapa, duara ambayo tulilipua, bahati nzuri tukapata mwamba huko juu juu tu. Mwamba wetu uko kwenye reli moja na duara zetu tumezipanga kwenye reli moja, kwa hiyo na hatuna masharti mengi sana. Duara watu wanachora bure, hamna mtu anayetozwa hela, ili kusudi tuweze kuinua uchumi wa Tanzania na kuisapoti serikali. Lakini vile vile tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imekwisha kuanza kuchukua tahadhari za kutuletea miundombinu kwa ajili ya kuimarisha uchimbaji. Tayari wametufungia umeme, wako kwenye hatua za mwisho kabisa kumaliza kutufungia umeme ili kusudi tuweze kuendesha shughuli zetu za uchimbaji. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waweze kusogea ili kusudi tuweze kuchimba na kuinua uchumi wa taifa letu.
Okay, hebu zungumza na wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wako mbali. Ni kwa mara ya kwanza napata taarifa hii. Hebu waite waje katika eneo lako ili waweze kushiriki katika shughuli za uchimbaji pamoja na kuinua kipato cha taifa pia.
Nawakaribisha sana kwa sababu mgodi wetu hauna masharti mengi, wakaribie karibu hapa, na mwamba wetu ni mrefu sana kwenda hivi, lakini vile vile tuna miamba miwili tofauti na huu ambao saa hizi tumeshaanza kuzalisha. Kuna mwamba mwingine kule chini tayari watu wamekwisha kuanza kuchimba na tayari data zake zote tunazo na tayari watu wanachimba kwa uhakika. Kwa hiyo watu wakaribie tu waweze kwenda kukuza uchumi kupitia uchimbaji.
Okay, kuna kitu umezungumza hapa kwamba nyinyi hamtozi hela kwa duara lolote lile ama hamna gharama yoyote. Kwa nini wakati tunaweza kuona pindi tu maeneo yanapolipuka watu wanakuwa wanatozwa hela? Ili kuzungumza na manager wa mgodi huu, sasa niko na mwenyekiti wa mgodi huu Nyakafulu namba 9, chimbo jipya kabisa kwa wale vijana wapambanaji, na mgodi umewaka kweli kweli. Bwana mwenyekiti, hebu tukufahamu kwa majina afu uzungumze na wale vijana ambao wanapenda kujishughulisha na shughuli za madini, hata wale ambao wanapenda kujishughulisha na shughuli za madini. Karibu kwa majina yako.
Sawa. Kwa majina naitwa Charles Manuali, mwenyekiti wa mgodi wa Mayombya. Mgodi ukweli unaonyesha changamoto nzuri, watu wanaendelea kupambana na hivyo hali ya mgodi ni salama. Tunaomba tu wachimbaji wote waje kwa moyo mmoja kabisa, kwani kuna amani ya kutosha na uongozi wetu uko vizuri chini ya mkurugenzi wetu wa Mayombya. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji wote wasogee, kwa sababu hii ni fursa ambayo kila mtu anatakiwa aipambanie.
Ehe, mwenyekiti, ni siku ya tatu leo lakini pamechangamka kweli kweli. Hebu tupe siri ya mafanikio ama kuna nini cha ziada? Wewe ni mchimbaji mkongwe sasa. Kuna wale watu ambao wako mtaani, wachimbaji wanatamani kufahamu kwa undani zaidi. Hii ni siku ya tatu tu, lakini maduara zaidi ya maduara 50 hapa. Kuna siri gani hapa?
Ukweli kwa ukweli, kawaida kabisa mgodi umeonyesha hali nzuri, kwa sababu baada ya kuwa mwamba upo karibu, watu wameona kwa baadhi ya duara ambazo zimeendelea kufika na uzalishaji unaendelea, japokuwa bado hawajaanza kulipua vizuri, lakini najua uzalishaji baada ya muda mchache utaanza kuonekana, kwani wachimbaji walio wengi wameshakuwa wazoefu, wanaenda wanaangalia kulingana na ile hatua iliyopo. Nina uhakika kabisa karibia 80% mgodi utakuwa na uzalishaji mzuri tu.
Bana, sisi tunazidi kuambia madini ni maisha na utajiri. Ili uendelee kupata taarifa hizi za habari za madini, biashara na vitu vingine vingi, usiache kusubscribe Kwanza TV, like, comment and share, uendelee kupata taarifa mbalimbali. Ase mtazamaji, bana, bado tuko hapa Nyakafulu namba 9, tunapiga story mbili tatu na watu ambao wamechangamkia fursa katika mgodi huu mpya ambao na leo ni siku ya tatu pia, lakini watu wamekuwa wengi, kina mama wamejaa, lakini pia kuna watu ambao wanachimba hapa, wachimbaji. Lengo tu ni kwamba kuweza kunyanyua uchumi wa taifa na kusaidia familia kwa ujumla. Niko na mama hapa, atajitambulisha majina yake, tutapiga naye story mbili tatu. Mama, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mele Samuel, niko hapa mgodi wa Nyakafulu namba 9. Naweza kuchangamkia fursa kutafuta hela Naomba tu akina mama walio nyumbani wawahi hapa, tuje tutafutie watoto. Huu ni mgodi mpya.
Ehe, unawaambia nini sasa wale kina mama ambao wako nyumbani na wapendi kufanya shughuli kama hizi?
Hao akina mama mimi nawaambia tu waje hapa, tuje tupambane, tufanye biashara. Biashara zipo mbalimbali.
Zungumza na wadau mbalimbali ambao wamechangamkia fursa katika mgodi wa Nyakafulu namba 9 hapa. Niko na binti hapa, atatuambia jina lake ni nani na kwa nini amechangamkia fursa. Leo ni siku ya tatu tu mgodi wa Tulinyomi. Dada, karibu. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Suzy Ernest Deus.
Okay, Suzy, hebu tuambie kwa nini nini kilichokusukuma siku ya tatu leo umechangamkia fursa kuja katika mgodi huu namba 9?
Nimechangamkia fursa hii kwa kuona mgodi mpya umefunguliwa Nyakafulu. Nimeshukuru sana kwa wananchi kutuletea mgodi mpya katika eneo hili.
Okay, unaambia nini wale kina mama ambao wako majumbani tunawajatambua fursa? Hebu waalike wanawake wenzako waje wafanye shughuli hapa.
Na nawaalika tuje tuungane nasi ili kujitafutia maisha yetu ya baadaye.
Wafanye biashara kama unavyoona, na amewaambia kina mama mchangamkie fursa hapa, mje mtengeneze maisha yenu ya baadaye, si ndio hivyo jamani? Ndio hivyo yani. Kwanza TV, endelea kusubscribe, like, comment and share ili wa kwanza kupata habari kama hizi. Sisi tunasema madini ni maisha na utajiri.